Mambo vipi kaka?
Salama, nashukuru.
Uko poa eh?
Mzima, nashukuru.
Kenya unaponaje huko?
Kenya kwema, mbona jua tu.
Kwa majina unaitwa nani? Unatokea wapi? Unafanya nini?
Mimi natokea mtaa wa Tabora kule Tanzania. Nimekuja hapa Kenya, tunataka
Papa. Unaona bodyguard wake anafanya kazi hataki.
Muruhusu apige picha moja, muruhusu.
Oh, unacheki huyu jamaa ni bonge la selebu. Eh? Unaona jamaa anapiga picha anambabaikia watu. Ni sawa bana. Naona kweli kaka wewe ni selebu.
Wanatambua mpaka Kenya.
Alafu bonsa wako kweli kakula unalipa vizuri.
Ni masuala tu ya kuwekana vizuri. Unajua msanii lazima uwekene.
Msanii. Wacha msanii naye maana.
We. Bonsa naona anafanya mambo.
Safi kabisa bwana.
Brother.
Nashukuru bwana.
Ninavyokuambia huyu jamani ni msanii mkali. Eh? Anaitwa O Mama O Nyanya, msanii kutoka Tanzania kweli anavuruga. Kweli rudi kwenye show.
Nashukuru.
Nieleze.
Mimi nawania, so labda uwe mwepesi wa kunioji, manake sina muda wa kupoteza.
Kusema kweli ulianza kazi yako lini?
Usanii nimeanza mbona miaka 5 iliyopita. Na nina ufanisi mkubwa sana manake nimeanza kufanya show mpaka za Zanzibar. Mwaka uliopita nilikuwa Australia. Kwa hivyo nimekuja hapa Kenya, tunataka kuanzisha hapa Wasafi TV.
Hivi ukienda Australia unaongea Kiswahili ama Kizungu? Kwa sababu wewe sijasikia ukitamka hata Kizungu.
Kizungu nakijua maanake kule bonge natuchanganya kidogo, lakini niko katika masomo, tunasoma. Hata Diamond huyo rafiki yangu Diamond, mbona tulikuwa naye katika chuo kimoja. Hivi sasa anashorodoka kizungu vizuri sana.
Kwa hivyo Diamond yule msanii tunamjua na mwenye Wasafi TV ni rafiki yako?
Mbona rafiki yule yule ananibipu, mimi nampigia yule mshikaji, mimi nimemtoa mbali yule. Hata mavazi na mwazimu Diamond, Mbosso huyo, Mbosso huyu tulikuwa tunauza naye dagaa mbona.
Leo na Harmonize sasa, Harmonize kwani?
Lava lava naweza kwanza na deni langu hajanilipa. Wakati wanakuja hapa kushorodoka Kenya na kulinga wana pesa, mimi basi nawapatia hela hivi. Mimi hata hivi sijavaa hivi, ndo sasa natoka kuoga. Huu mchana mimi kanipapatikia vakani, usiku kaniganda kama gundu huyu.
Naona kweli hapo mtoto amependeza mwenyewe.
Uliza maswali ya kitu uzima, usilete ujinga.